Twende. Waliokuja na wake zao twende. Twende bana mke wako, twende. Kuna vitu muhimu vinahitaji kujifunza, sawa jamani? Kuna vitu muhimu vinahitaji kufanya nini? Kuna vitu muhimu vinahitaji kujifunza. Nikwambie, mtu uliyempenda hata sipokuomba unamgharamia, hata sipokuhitaji unamshughulikia. Nini anahitaji? Na vingine yeye hapendi, hajui, lakini unamletea, unamwambia nataka hiki. Sawa jamani? Kwa sababu wewe unampenda. Niambie mzee wangu, ni mpaka mama aseme ndipo unamhudumia? Shika maiki tujibu kwa sauti. Yaani ni mpaka yeye ajieleze ndio unampatia?
Hamna, kuna vitu vingine huwa naguswa mimi mwenyewe kabla hata kuniambia yeye.
Unaguswa wewe kabla yeye hajafanya nini?
Niambia.
Lakini vipi jirani yako? Unafanyaga hivyo kwa jirani yako pale?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Hakuna uhusiano, unanielewa? Mpatie na huyu mzee. Wewe bana, labda uko tofauti na wenzetu. Vipi wewe vitu vyako unapotaka kumfanyia mke wako chochote, yani tumeenda upana zaidi, ndio tumesema unapotaka kumhudumia huyu lazima yeye aseme, au wewe kuna wakati unaamua yeye anasema mwenyewe, au inakuwaje? Hebu tupe moja.
Hapana, mimi mwenyewe kama nimepita sehemu kitu nimependeza wanacho, basi namnunulia mke wangu.
Umepita umependezewa nacho, unamletea mama, vaa hiki, mama kula hiki, si ndio bwana?
Ndio. Amina.
Tafsiri yake ina maana Mungu hasubiri tumuombe, unanisikia? Anasubiri ukaribu wetu na yeye.
Amina.
Kwa sababu ya ukaribu wako na huyu, ndio maana hata hajahitaji, ila unajua mahitaji.